Naam, popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni ChazBeda TV na huu ni mchakato jimboni. Hapa vikao vinaendelea, vikao vya mchujo wa wagombea nafasi ya ubunge katika majimbo mbalimbali. Na hapa nakusogezea mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara, nikielezea baadhi ya majimbo ambayo katika ngazi ya wilaya matokeo yanaonyesha kwamba baadhi ya wabunge ambao walikuwa wakitetea nafasi zao katika zile tatu bora hawajafanikiwa kurejea, huku wapo sura mpya ambazo zimefanikiwa kuingia katika ile tatu ambayo imependekezwa ama niseme mapendekezo ya kwenye kinyang'anyiro katika ngazi kuelekea ngazi ya mkoa na hatimaye ngazi ya taifa, kwa maana kamati kuu iweze kuwarejesha sasa waweze kupelekwa kwa wajumbe na kupigiwa kura. Na hapa kama ninavyosema, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara tunaangazia tetesi zinasemaje katika vikao vile vya mchujo ngazi ya wilaya, kamati za siasa za ngazi ya wilaya. Pale Arumeru Mashariki waliokuwa wakiwania nafasi hiyo, watu kadhaa wamewania nafasi hiyo, lakini taarifa zinasema, tetesi zinasema aliyekuwa akitetea nafasi ya kiti cha ubunge katika jimbo hilo la Arumeru Mashariki, Mheshimiwa Dr. John Pallangyo hakufanikiwa katika ile mapendekezo ya ngazi ya wilaya. Kamati ya siasa ngazi ya wilaya wamekula kichwa ama hawajampendekeza Dr. Pallangyo miongoni mwa wale ambao wamependekezwa. Taarifa hizi nyepesi nyepesi zinasema katika hao waliopendekezwa miongoni mwao ni pamoja na Joshua Nassari. Joshua Nassari huyu katika zile tatu bora inasemekana kwamba amefanikiwa kupenya katika ngazi hiyo ya kamati ya siasa ya wilaya katika jimbo la Arumeru Mashariki. Joshua Nassari pia amewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo la Arumeru Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kabla ya kuhama chama hicho na kuhamia CCM, ambapo mara kadhaa amewahi kuwa DC katika wilaya mbalimbali. Wilaya ya jirani ni wilaya ya Arumeru Magharibi. Aliyekuwa akitetea kiti chake katika jimbo hilo la Arumeru Magharibi, Mheshimiwa Noah Lembris Saputu Mollel. Tetesi zinasema kuwa kamati ya siasa ya jimbo la Arumeru Magharibi imekula kichwa chake, haijampendekeza katika wale watatu ambao wanatakiwa kupendekezwa kuweza kwenda ngazi ya mkoa na hatimaye taifa, kwa maana ya kamati kuu. Noah Lembris Saputu Mollel, mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi, alikuwa akitetea nafasi yake. Tetesi zinasema ameliwa kichwa, hajapendekezwa katika ile tatu bora, hajapenya. Na tetesi hizo nasema miongoni mwa ambao wamefanikiwa kupenya ni pamoja na mwenyekiti wa CCM wa wilaya, aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya Mheshimiwa Noel Severe inasemekana amepenya, lakini mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA Elias Steven Lukumai inasemekana kwamba amefanikiwa kupendekezwa katika ngazi hiyo ya wilaya. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA Elias Steven Lukumai, yeye kwenye ngazi hiyo ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya imependekeza jina lake kwamba miongoni mwa wale watatu ambao watawania kinyang'anyiro hicho cha kuwania ubunge katika jimbo la Arumeru Magharibi. Kwa maana hiyo sasa wataenda ngazi ya mkoa, hatimaye ngazi ya taifa, kwa maana ya kamati kuu. Mwingine anayetajwa kwamba katika hizi tetesi kwamba amependekezwa ni Mwalimu Ezekiel Mollel, naye anasemekana amependekezwa. Mwalimu Ezekiel Mollel ambaye huyu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Tukiachilia mbali jimbo hilo la Arumeru Magharibi ambalo mgombea anayetetea nafasi yake Mheshimiwa Noah Lembris Saputu Mollel kufanikiwa kupendekezwa katika wale watatu. Jimbo lingine ambalo tunaenda kuliangazia ni jimbo la Arusha mjini. Katika jimbo hilo la Arusha mjini aliyekuwa akitetea nafasi yake Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, naye tetesi zinasema kuwa hakufanikiwa kupenya katika wale watatu ambao wamependekezwa na kamati ya siasa ya jimbo hilo la Arusha mjini kuweza kuwania nafasi hiyo ya ubunge. Mrisho Mashaka Gambo ambaye yeye amekuwa akitetea nafasi yake hiyo, tetesi zinasema kwamba wamekula kichwa chake, hawajampendekeza. Tetesi hizi pia zinasema miongoni mwa waliopendekezwa ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, yeye kapendekezwa. Taarifa za tetesi zinasema namna hiyo, lakini pia DC mstaafu naye Kipuyo naye inasemekana kwamba amependekezwa. DC mstaafu huyu Kipuyo naye inasemekana amependekezwa na kamati ya siasa ya jimbo la ARUSHA mjini kuwania nafasi ya ubunge katika wale watatu ambao watarejeshwa kwa wajumbe waweze kupigiwa kura. Mrisho Mashaka Gambo, ngazi ya wilaya, kamati ya siasa imekula kichwa, hajapendekezwa kwa mujibu wa tetesi ambazo zimetufikia. Lakini katika jimbo la Longido, mtetezi wa nafasi hiyo Dr. Kiruswa, taarifa zinasema kwamba amepenya katika ile mapendekezo ya tatu, wale watu watatu ambao wamependekezwa. Dr. Kiruswa huyu amependekezwa, Lemomo Kiruswa. Lakini Monduli pale Fredi Lowassa naye amependekezwa katika ile tatu watakaowania ubunge. Mapendekezo ya kamati ya siasa ngazi ya wilaya wamempendekeza pia Mheshimiwa Fredi Lowassa. Pale Simanjiro, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mbunge anayetetea nafasi yake, taarifa zinasema kwamba ameliwa kichwa, jina lake halikupendekezwa. Hizi ni tetesi ambazo bado tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu kabisa kupata uhakika wa tetesi hizi kwamba Christopher Ole Sendeka, mbunge anayetetea nafasi katika jimbo la Simanjiro, wajumbe wa kamati ya siasa wamekula kichwa, hawajampendekeza. Paulina Gekul Babati mjini, mbunge anayetetea nafasi yake huyu naye ameliwa kichwa, Mheshimiwa Pauline Gekul. Halikadhalika Mheshimiwa Frate Masei, mbunge anayetetea nafasi katika jimbo la Mbulu vijijini, huyu ni mbunge wa jimbo hilo la Mbulu vijijini aliyemaliza muda wake na sasa akiwa anatetea nafasi yake, naye taarifa zinasema kuwa kamati ya siasa imekula kichwa, haijampendekeza Mheshimiwa Frate Masei kama ambavyo haijampendekeza Paul Gekul katika ngazi ya wilaya. Naam, hizi ni taarifa kutoka kwenye wilaya mbalimbali katika ama majimbo mbalimbali katika mkoa wa ARUSHA na Manyara, ikiwa ni mapendekezo ya majina matatu ambayo yanakwenda mkoani na baadaye kwenda kamati kuu, ili kamati kuu sasa itakapoketi na kurudisha majina matatu kwa wajumbe yapigiwe kura. Hizi ni tetesi.